WanawakeLive inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
Mtazamaji, naomba nikualike sasa live katika WanawakeLive ambayo inaripoti leo tukiwa Kahama, na hapa nipo katika kijiji cha Ubilimbi ambacho kipo katika kata ya Kinaga. Na kitu kikubwa haswa katika wilaya hii ya Kahama, jamani, tunaambiwa pamoja kwamba ni wilaya kubwa ambayo ina utajiri mkubwa sana, labda si tu Afrika hata duniani, kwa sababu ndio wilaya ambayo inatoa madini ya dhahabu, ina migodi mikubwa kabisa. Lakini vile vile tunaambiwa ukatili upo kwa kiwango cha juu sana. Ukatili dhidi ya wanawake, ukatili dhidi ya watoto wa kike, ukatili pia dhidi ya watoto. Na hapa ninavyozungumza nipo katika familia moja ambayo imekutwa na mkasa wa mtoto katika familia hii kubakwa. Na tunaelezwa kwamba ubakaji katika wilaya hii ya Kahama kwa kweli upo kwa kiwango cha juu sana. Sasa kwa leo tutaangalia kisa hiki ambacho huyu binti unayemuona hapa amekupa kisogo kwa sababu maalum. Kama unavyojua ni mtoto mdogo, sheria za watoto haziruhusu kuwaonyesha watoto, kwa expose, hasa wanapokuwa wamekutwa na majanga kama hayo ya udhalilishaji. Kwa hiyo binti huyu ana miaka 13 na kwa bahati mbaya amezaliwa akiwa na ulemavu wa akili. Kwa hivyo sasa akapitia vile vile ukatili wa kubakwa. Sawa, na si kubakwa tu, katika kubakwa pia kuna mambo mengine pia ambayo yalitokea au yalipatikana au yalisababishwa kutokana na kubakwa huko. Hapa ninaye mama ambaye ni mama yake mzazi na huyu binti, lakini vile vile hapa pembeni ninaye mtu ambaye alitoa ushirikiano wa karibu sana katika kisa hiki ambacho kilitokea hapa. Kwa hiyo labda tuzungumze nao ili tuweze sasa kujua kwa undani ili tatizo la kubakwa kwa huyu mtoto lilitokea tokeaje na mpaka sasa nini kinaendelea.
Wanawake, wanawake.
Mama, huyu mtoto wako ana ulemavu wa akili. Ni swala ambalo tunamshukuru Mungu. Mtoto yeyote ambaye Mungu anakupa unashukuru, si ndio?
Nashukuru.
Haukuomba kupata mtoto wa aina hii. Yeah. Kwa hiyo kwa hilo hatuwezi kumlaumu mtu yoyote. Lakini baada ya kumpata huyu mtoto sasa ilikuwaje mpaka akabakwa? Mlimwacha katika mazingira gani mpaka ikapelekea yeye kubakwa? Na alibakwa na nani?
We
Na wewe ulikuwa wapi siku hiyo wakati mtoto anabakwa?
nene lulu nalīnaja kūkahemela mjini ūmo
Jamani, mama anazungumza Kisukuma. Kwa hiyo hapa kaka atatusaidia kutafsiri.
Nalīnaja kūkahemela hūna ūkakīlīlwa lūūlū.
Anasema siku ya tukio alikuwa ameenda mjini kwa ajili ya kwenda kuhemea chakula, yani kununua chakula au kupata chakula.
Ndio. Ndio. Na watoto huku uliwaacha na nani? Kwanza una watoto wangapi hapa nyumbani?
Wawili tu,
Wawili unakaa nao. Huyo mwingine yuko salama, yuko vizuri.
wawili Maria huyu,
Sio mlemavu.
sio mlemavu huyu Maria.
Sasa hao wawili walikuwa wapi wakati huyu mtoto anabakwa?
Shule wanaenda wote shule, aho wajage shule ūkashoka ūyū wisa wikala hakaya, aho wikalaga hakaya būlya ūshoka kūshule ūmaria, aho washoka kūshule ūmaria wikala ūyū. Aho līmi lya mhīndī lūūlū ūlisanga līlīmo alībakwa ūwei ūKabula.
Anasema kwamba siku hiyo walienda shule wote, lakini saa 6 walivyorudi, huyu Kabula hakurudi tena shuleni, ambaye ndo aliyebakwa. Mwenzake akaenda shuleni, kwa hiyo Kabula akabaki peke yake hapa nyumbani. Maria wakati anatoka shuleni ndo akakuta Kabula anabakwa moja ya vyumba ambavyo
Alibakwa hapa hapa nyumbani?
Nyumbani.
Hapa hapa nyumbani kwako? Katika hizi hizi nyumba? Hiki chumba hiki?
Chumba hiki.
Jamani.
Wabakilwa ng'wenumu jamwe wajaga ng'wenumo shilīduma ūkūlīlemela ūng'wenūyo wakayombaga. Shene.
Aliyembaka ni nani? Ni mtu, ni jirani, ni mtu hapa mtaani au ni nini?
Jirani wa huko.
Anajua kwamba hapa kuna mtoto mlemavu wa akili au?
Ama najua.
Anajua.
Aliyembaka ni mkazi wa hapa hapa kijijini, yuko chini kidogo hapo.
Huko chini huko akwikalaga ng'wagukuye.
Ni mtu mwenye akili timamu.
Ni mtu mwenye akili timamu na alifahamu kabisa fika kwamba hapa kuna binti huyu mtoto wa kike ambaye ni mlemavu.
Akili.
Nafikiri alitumia nafasi hiyo baada ya kugundua kwamba hakuna mtu yoyote hapa nyumbani, ndio akatumia nafasi hiyo ya kumbaka.
Yaani hicho kigezo cha kwamba hawezi kujitetea, ni mlemavu wa akili, yuko tu ndio yeye alivyoona hakuna mtu akaamua kumwingilia. Nani alishuhudia tukio hilo?
Maria.
Maria ni nani?
Maria Kesi.
Ni nani?
Mtoto.
Mtoto wangu.
Ah, ni mwanao. Huyo mwanao mwingine ambaye anasoma naye. Ah.
Shene.
Alikuelezaje au yani alisemaje?
Ilyo ili niso diyo yeniyo aho nizaga diyo uyo wajaga kulwinzī.
Maria akayomba kinihumwe hawashika huko.
Umaria uyomba giki aho nashika ūnene wamba mama ūKabula walīwabakilwe nigosha natūlīmanaga ila īkisula nūmana mama.
Anasema kwamba baada ya kurudi Maria
Īkisula nūmana ila īlina natūlīmanaga.
alimwambia kwamba kuna mtu alimbaka Kabula. Kwa jina simfahamu, lakini kwa sura namfahamu.
Aho wayombaga shenisho basi, nigisha ūnene kwiza kwimanīla lyanisanga nakūlīmanaga shi nakalībonile. Hana lyūlomela lomela hana lyūlomela lomela lyanoga lyūja, bahati nsoga ūMaria ūmanya nalyo, mama nasanja no ūyo walīwītile kinehe, ūyo walīwambakile ūKabula.
Anasema kwamba siku hiyo baada ya yeye kufika, yule bwana tena mbakaji alikuja hapa. Akajifanya anaongea ongea na huyu mama.
Siku nyingine tena baada ya tukio au?
Baada ya tukio siku inayofuata akaja hapa. Akaongea ongea na huyu mama, ila kwa sababu mama hakumfahamu kama huyu ndio mbakaji na hapakuwa na mtu mwingine hapa nyumbani, basi aliongea ongea akajua tu ni mwongeaji tu.
Jirani.
Wakati yule mbakaji anaondoka, bahati nzuri akakutana tena na nani, na Maria. Kwa hiyo Maria ndo akaja kumwambia huyu mtu aliyetoka hapa nyumbani ndo aliyembaka nani, aliyembaka dada yangu Kabula.
Twandya ūkūfwatilia lūlū mpaka ng'wagukuye, tūkalisanga lyang'ung'welaga nani waswalaga kinehe waswalaga gīkī na gīkī, hashi hūyo wīnga aha tūjage ng'wana wane, tūyūtwendelea lūshikū lūnūlo tūkalile.
Anasema siku hiyo baada ya taarifa hizo kupewa na Maria, walianza kumfuatilia mpaka kule kwa babu yake. Na kwa sababu tayari Maria alikuwa ameshamwambia jinsi alivyovaa, akajua ndio yule yule aliyetoka hapa nyumbani. Walipofika kwa babu yake na mbakaji walimkuta. Wakamkuta mbakaji yuko pale kwa babu yake. Mwita kinehe.
Ūwei aho twayīta mbatī tūyūtwendelea kūja ng'wakitongoji, ng'wakitongoji lyūkalizunya īliswala, īliswala nawe ūyomba gīkī nee tūjage kituoni.
Anasema kwamba baada ya kumkuta kwa babu yake wakawa wamemkamata pale, wakampeleka kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji akasema ni kidogo swala zito, ndio akawapeleka kituo cha polisi Majengo, ambao nao baadaye waliwapeleka kituo cha polisi cha wilaya Kahama.
Okay. Baada ya kwenda kwenye kituo cha polisi nini sasa yani mpaka sasa nini kinaendelea? Nikiuliza kwa Kiswahili si unaelewa? Nikiuliza maswali.
Nalelelwa.
Alibuja giki baada ya kushika kunuko kesi ikendeshiwa.
Īkendeshiwa īkesi, īkendeshiwa īkesi.
Yeah.
Īkesi yendelea kwendeshiwa lūlū. Akiza kwimanīla natūlwa simu gīkī munhū wise lūlū ng'wenūyo basi īliswala lyenīlo walugalīlilwe miaka 30.
Anasema kwamba kwenye kesi hiyo iliendelea mpaka baadaye akaja akapata taarifa kwamba kumbe huyu mtu ameshafungwa miaka 30.
Shene.
Okay. Okay. Haya, sasa lakini labda nizungumze na wewe afande kidogo, ambaye wewe katika labda hii kesi unaifahamu vizuri?
Ndio. Hii kesi naifahamu vizuri kwa sababu ndio nilikuwa mpelelezi wa kesi hii.
Okay. Lakini kesi ilikuja baadaye, yani tukio lilikuwa lishatokea kama lina siku kadhaa hivi au wiki au muda gani?
Kesi kimsingi ilikuwa kwa sababu ni ya kubaka na ilitokea kama siku moja kabla.
Alitokea siku moja kabla.
Siku moja kabla, kwa hiyo ilikuwa kidogo iliwahi kufika.
Okay. Kulikuwa na taratibu zozote za hospitali, daktari kupima?
Tulikwenda hospitali, alipimwa, wakathibitisha kweli rape ilikuwepo. Na moja ya ushahidi wetu ulikuwa ni huo.
Okay. Na mlikwenda baada ya swala hili kuja kituo cha polisi au mama mwenyewe alifanya hizo taratibu huku nyumbani baada ya kusikia mwanaye amebakwa?
Baada ya kufika polisi ndio tuliwapa taratibu, tuliungana nao tukashiriki.
Lakini ilikuwa siku moja kabla, baada ya tukio.
Ilikuwa siku moja baada ya tukio.
Na mtu akibakwa labda anaweza kukaa siku ngapi au masaa mangapi bado ule ushahidi ukapatikana?
Na
Hilo ni swali la daktari.
hilo sasa siwezi kujibu moja kwa moja kama
Ehe. Okay. Labda tu kwa hii kesi kwa ujumla wake ilikuwa ina, yani ushahidi wake ulisumbua, ulikuwa kawaida? Kwa sababu sasa huyu mwenyewe ambaye ni mtendewa ndo kama hivi ni mlemavu wa akili. Inakuwaje inapotokea tatizo kwa mtoto kama huyu?
kweli ushahidi wa moja kwa moja kwa watoto wenye matatizo ya akili unakuwa ni mgumu sana. Lakini kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye aliona moja kwa moja tukio hilo, lakini bado mtuhumiwa naye kwenye pointi ya kwanza alikiri, ina maana kwa mwenyekiti wa kitongoji kwamba alikiri kufanya tukio hilo.
Sawa sawa. Kosa.
Kwa hiyo hata mwenyekiti pia alikuwa anathibitisha huyu bwana alikiri kufanya kosa hilo.
Sawa sawa.
Bado PF3 ilitusaidia alipoenda kupimwa
Alivyoenda kupimwa. Na ndio ikapelekea huyo bwana akaingia kwenye hatia tuseme, na amefungwa miaka 30.
kwenye hatia, ndio, na amefungwa miaka 30.
Okay. I say. Yani tunakupongeza. Umefanya kazi nzuri.
Nashukuru, lakini pia na wao nawapongeza kwa kuwa pamoja na sisi kutoa ushirikiano.
Kutoa ushirikiano.
Kesi nyingi zinafanikiwa tunaposhirikiana na mashahidi.
Sawa sawa. Sawa kabisa. Haya. Yani sijui nisemeje. Hii story inanigusa sana kwa sababu nadhani wako watu wengi ambao huwa nilishawahi kuwasiliana na watu wachache hivi wanalalamika kwamba watoto wao wanafanyiwa vitendo kama hivi, na ni watoto ambao wana ulemavu. Ni watoto ambao wana ulemavu wa akili. Kwa hiyo hawana uwezo wa kuzungumza, hawana uwezo wa kujitetea. Kwa hiyo watu wengi wanatumia hicho kigezo kuwaingilia. Naomba mjifunze kwenye hii kesi iliyomtokea huyu dada Kabula. Ni Kabula?
Eh.
Sawa, wote tujifunze hapa ya kwamba kama wewe umeona kabisa na unathibitisha mtoto wako ameingiliwa, muwaishe hospitali upate ushahidi. Kwa sababu tukiangalia kesi hii ni kwamba walipopata ushahidi hospitali, lakini pia yule ambaye aliona na yeye pia akatoa ushahidi wake. Kwa kweli imepelekea kitendo hiki nadhani kimeonyesha mfano kwa watu wengine ambao wana tabia kama hizi, kwa maana ya kwamba huyu mbakaji amefungwa miaka 30. Na ndicho tunachokitaka, hawa watu wafundishwe adabu. Sheria ikichukuliwa, wakichukuliwa hatua za kisheria, wataacha hayo mambo. Wanafanya kwa sababu wanajua watoto hawawezi kuzungumza, kwa hiyo ushahidi hawezi kupatikana, wanajidanganya. Na sisi walezi, wazazi, ndugu jamaa na marafiki ambao tunawazunguka hawa watoto wenye ulemavu, au hata wale watoto wengine ambao tunajua kabisa wamebakwa, lakini tunashindwa kwa sababu tunajua pengine haki haitatendeka, pengine itakuwa hivi itakuwa vile. Tujifunze kwa huyu mtoto ambaye ni Kabula. Yeye amezaliwa na ulemavu wa akili, lakini alivyofanyiwa kitendo hicho cha kubakwa, yani watu wamesimama, haki imetendeka. Na kweli mimi nina imani ukisimama sawa sawa, Mungu hawezi kukuacha, haki lazima itatendeka. Sawa jamani, kwa hiyo tujifunze hivyo, tutoe taarifa na sio tu kutoa taarifa. Tukio linapotokea pale pale tuchukue hatua, twende tukatafute ushahidi, twende hospitali. Siku hizi tunashauriwa ukibakwa au mtoto wako akibakwa au jirani yako, kitendo chochote cha ubakaji kikifanyika, usinawe, usioge, usiguse maji kabisa.
Ufike hospitali haraka sana ili upate ushahidi. Wale ambao wamebakwa na wakakaa, wakanyamaza, wakaoga, wakaendelea na shughuli zao, wanakuja kusema baadaye. Kesi kama hizo ni ngumu sana kuweza kuwatia hatiani hao wahusika.
Wanawake, wanawake, wanawake,
Baada ya kwenda polisi, baada ya nyinyi kufika polisi, nini kiliendelea?
Bunipa cheti ya kwiza kuping'wa mbela. Aho namfila kukaping'wa saa 4 ya bujiku bulema abanesi abahamapokezi buyomba giki wila no kwiza igolo diyo. Niyo ahawele aho nuja ukaping'wa ung'wanike ubonekana hana nubuchubuke chubuke. Uyu waping'wa nuleka giki nakumana giki nulu niwombe kwiziwe nduhu.
Anasema?
Anasema siku hiyo baada ya kumpa PF3 ilikuwa muda umeenda sana usiku. Akaenda pale hospitali akamwambia mpaka hivi vipimo vingine mpaka kesho. Kwa hiyo kesho yake asubuhi alienda, ndio akawa ameambiwa baadhi ya mambo madogo madogo kama vile kuna michubuko michubuko, kuna nini.
Yani ambayo ilitokana na huyo jamaa aliyombaka.
Ilitokana na alivyombaka.
Alafu
Boi bampima lulu bubonekana giki ng'wana wako alikisoga, ila ubuchubuke chubuke lulu boi buliho, ila nakawilwa giki wambe kizuwa nulu buking'we nakawililwe hoi.
Yeye anasema kwamba baada ya kupata hayo majibu ya awali, alivyoenda tena hawakumpa majibu tena stahiki ya kumweleza moja kwa moja kama mtoto wake ameambukizwa au hajaambukizwa. Lakini anategemea kumpeleka tena. Lakini yule mbakaji ni mtu ambaye anafahamika kwamba alikuwa ni mwathirika.
Kwa hiyo sasa haujaenda kumwangalia mtoto.
Aho namfile lulu akaping'wa, maana nakamfila ikipindi kinoko buyomba giki nduhu, ihaho utipanga nakamfile ishiku ishi jakwilaga, akaping'we hangi.
Ndio anasema kwamba kwa sababu mara ya kwanza walivyompima akamwambia hakuwa na tatizo lolote. Ndio anategemea mpeleke tena hivi karibuni kwenda kumcheki tena.
Okay. Okay. Sawa, uende basi ukaangalie, ni kwa sababu kama huyo mtu mwenyewe inasemekana alikuwa ameathirika, uangalie kama amemwachia mtoto maambukizi.
Maana ihafya yale kalika kabila shinishi, kali na mili kweli kwisoko mana numili gwayushilashila duhu shinishi.
Anasemaje?
Anasema kabla ya tukio la kubakwa alikuwa na afya njema. Lakini kadri kunavyokucha afya yake inazidi kuzoofika.
Afya yake inazorota. Basi wewe mpeleke hospitali ili uweze kupata vipimo vyote kama anaendeleaje. Lakini sasa pia inabidi umwangalie mtoto kwa sababu usimwache tu yani. Hata kama unaenda mjini unamkabidhi mahali kwa jirani.
Hamna kumwacha. Sawa, sawa.
Yeah. Haya, mtazamaji, tumetoka kusikia hii story ambayo ni ya kusikitisha. Ni kweli kabisa watu wenye akili zao timamu wanawatumia watoto ambao wamezaliwa na ulemavu wa akili kwa haja zao za kimwili. Kwa kweli wanastahili adhabu kubwa sana, kubwa sana. Mimi nimefurahi kwamba huyu bwana amepewa adhabu miaka 30 jela. Sasa hivi anaota joto ya jiwe. Zile raha zake alizozisikia kwa muda mfupi tu, sasa hivi ataendelea kuzisikia akiwa gerezani. Sawa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba tunajifunza nini kutoka kwenye hii story? Sisi nadhani wapo wengi, najua kabisa, na huwa watu wengi wanawasiliana na mimi, oh, mtoto wangu amebakwa, oh, mtoto wangu sijui amefanyaje, nimemkuta kabisa mtoto wangu ana uchafu, mtu katoka kumchezea, sijui nimekuta hivi. Sasa tuige mfano, yani tujifunze kwenye swala hili la huyu Kabula, mtoto wetu ambaye alibakwa na huyo mbakaji, lakini kesi imeenda mahakamani, ndani ya mwaka mmoja tu mtu ameshapewa miaka yake 30. Liwe fundisho kwa watu wengine. Kwa hiyo mtoto wako akibakwa, au awe ni ana ulemavu wa akili, awe ni mtoto wako tu ambaye siku hizi watoto wadogo sana wanapitia ukatili wa kubakwa sana sana sana. Kwa hiyo wewe ukihisi mtoto amebakwa, mkimbize hospitali, ujipatie ushahidi, alafu kesi iende mahakamani. Mimi nakuhakikishia haki itatendeka. Kwa sababu huku tulipo ni kijijini kweli kweli, kama nilivyokuambia ni kijiji cha Ubilimbi. Nadhani wanaotoka eneo hili La ukanda huu wanaelewa niko kijiji gani. Lakini haki imetendeka na huyu mtoto mwenyewe aliobakwa hana akili vizuri, ni mtu ambaye ana ulemavu wake, hawezi kujieleza, hawezi kusema chochote. Lakini ushahidi ulikusanywa, yeye mwenyewe alipimwa, uthibitisho ukatoka, na yule ambaye alimuona alienda kutoa ushahidi. Leo kesi imemalizika vizuri, amepata haki yake, yule mtu amefungwa. Kwa hiyo sisi jamani, tujifunze, tuache kupuuzia mambo, tuache kuona vitu ni vitu vya kawaida vimezidi. Hata vifanyike sana kiasi gani, tunatakiwa na sisi tuongeze nguvu kubwa sana ya kupambana navyo vitendo kama hivyo. Naomba nizungumze na mtoto ambaye kwa bahati niseme yeye ndio alishuhudia dada yake akifanyiwa hicho kitendo cha ubakaji. Pia tuweze kujua yani na kujifunza, unapoona hata kama we ni mtoto unaona kitendo kama hicho kichafu, unatakiwa kufanya nini? Yeye alifanya nini na mpaka swala hili likaweza kwenda mbele zaidi, kwa sababu angenyamaza, sidhani hata kama mama angejua au ndugu zake wangejua kwamba huyu binti alikuwa amefanyiwa kitendo hicho. Na imani kwamba alizungumza, alipaza sauti. Hebu ngoja tumsikie.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Kama nilivyokuambia, basi tutazungumza na mtoto ambaye alishuhudia au aliona hicho kitendo ambacho kilikuwa kinafanyika. Hebu tumsikie anatuambiaje. Ehe, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Ehe, hebu niambie siku hiyo ilikuwaje?
Siku hiyo nilikuwa nimeenda shule nikamkuta mwanaume anambaka Bula. Nikamwambia hivi twende kwa mjomba.
Ukamwambia nani?
Huyo mwanaume. Nikamwambia hivi twende kwa mjomba. Akakataa, nikakimbia haraka nikaenda kwa mjomba kumwambia. Nikamkuta mjomba hayupo, nikamsubiria tukaja naye mjomba. Ndio tukaanza kwenda tunamfuatilia.
Sasa ulimkuta ana, yani huyo mwanaume alikuwa amevua nguo au
Alikuwa amevua nguo.
nguo zote?
Hapana. Alikuwa amevua kaptura.
Na dada yako ambaye alikuwa anabakwa
Na yeye alikuwa amevua.
alikuwa amemvua nguo?
Ndio.
Nguo zote?
Hapana, sketi.
Alimvua sketi tu.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa amemlalia au alikuwa amefanyaje sasa?
Alikuwa amemlalia.
Kwa hiyo ulivyofika ukaona ukafanyaje?
Nikamwambia twende.
Ukamwambia tu twende?
Hapana. Akaanza kuvaa, tulikuwa naye humo humo akaanza kuvaa.
Wewe uliingia huko ndani?
Ndio.
Wewe ulivyorudi ulikuta mlango umefungwa au uko wazi?
Mlango ulikuwa haupo.
Ah, hiki chumba kilikuwa hakina mlango.
Ndio.
Kwa hiyo ulivyorudi tu ukafika hapo ukawaona au mpaka ulipoingia ndani?
Nilipoingia ndani ndio nikaona.
Ndio ukawakuta.
Ndio.
Alafu
Ndio nikamwambia hivi twende kwa mjomba.
sasa kwa mjomba akafanya nini? Ulikuwa unamwambia nani aende? Huyo mbakaji au yule dada yako?
Mbakaji. Kwamba tuende kwa mjomba. Akakataa, akasimamia tu pale. Nikakimbia haraka mimi ndio nikaenda kwa mjomba nikamsubiria tukaja naye.
Ukuogopa kama yeye angeweza pia na wewe akakubaka?
Hapana. Hapana.
Ukuogopa kwamba na wewe angeweza akakukamata akakubaka?
Ningepiga mano.
Ungepiga mano?
Mano.
Kwa hiyo ulivyomkuta anamfanyia dada yako ulipiga mano?
Hapana. Niliogopa nikadhani hivi atakuja akimbie.
Ah, huyo mbakaji.
Ndio.
Wewe ukawa unamdanganya twende kwa mjomba?
Ndio.
Lakini sura yake ulimshika vizuri.
Ndio.
Ni mtu ambaye ulikuwa ushawahi kumuona au ndio ilikuwa mara ya kwanza?
Mara ya kwanza.
Ndio unamuona?
Ndio.
Ah. Okay, kwa hiyo baada ya hapo ukafanyaje sasa?
Baada ya kuja naye mjomba, tukaendelea kwenda tunamtafuta. Tukamkosa asubuhi. Sasa mama akaja, mimi nilikuwa nimefuata maji asubuhi. Akaja hapa na yeye akakaa kaa. Baada huyo mbakaji akaja hapa akakaa kaa. Mimi nikarudi basi kwenye maji nikakuta naye. Nikaja nikamwambia mama kwamba nimemwona yule alikuwa amembaka Bula, ndio tukaendelea kumtafuta. Tukamkuta kwa babu yake. Tulipoenda kwa babu yake, alipotuona akaanza kutembea kuenda hivi tu. Tukaanza sasa kumtafuta, tukampata. Tukarudi naye tena kwa babu yake. Ndio tukaenda kwa Nandi.
Wapi?
Kwa Kitongoji.
Aha. Okay. Na dada sasa baada ya yule mbakaji kuondoka, dada alifanyaje?
Na dada yangu tulikuwa alikuwa amebaki hapa. Ndio.
Kwa hiyo akabaki anafanyaje sasa? Yeye hakujua kwamba amefanyiwa kitu kibaya?
Alikuwa Ndio.
Alijua au hakujua?
Hakujua.
Haya, mtazamaji, nadhani umesikia vizuri mdogo wake dada au mtoto ambaye alikuwa amebakwa, namna ambavyo yeye alishuhudia na taratibu alizozifanya yeye mwenyewe kwenda kwa mjomba na kuhakikisha kwamba watu wanafahamu na hatimaye sheria zikaweza kuchukuliwa.
Wanawake, wanawake, wanawake,
Ninaye baba hapa pembeni, na yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walitoa ushirikiano mkubwa sana katika swala hili. Tunataka kujua kidogo, yani kwenye hili swala la huyu mtoto aliyebakwa.
Kabula. Huyu Kabula kweli.
Wewe ilikuwaje? Ulipataje taarifa?
Mimi taarifa nilikuwa kwangu, alikuja huyu Maria kama kwenye saa 12 hivi Jioni.
Jioni.
Kaja kwangu akanikuta nimeondoka kidogo, nimeenda kwa fundi. Baadaye nikarudi.
Ndio.
Niliporudi akaniambia, mjomba, kule nimekufuata ndugu yangu amebakwa Kabula.
Ni mjomba wako?
Ni watoto wa dadangu hawa.
Okay. Huyu ni dada yako kabisa?
Ni dada yangu.
Okay.
Basi sawa. Basi nikamwambia twende. Tukaja naye mpaka nikafika hapa. Nikamkuta Kabula kwenye chumba hiki hapa bado hakijawekewa mlango.
Ndio.
Basi nikamuuliza, vipi hali yako? Mwili wako unaujisikiaje? Akasema mwili wangu unaumwa.
Nani sasa?
Unaumwa yule Kabula mwenye kubakwa yule.
Anaongea Kabula? Anaongea?
Mimi nilijaribu kuongea ongea naye kidogo.
Okay.
Kwa sababu ile kuongea kwake huwa ni kwa kusitukiza. Anaweza kuongea, anaweza kaacha kuongea yule Kabula yule.
Okay, sawa.
Lakini mimi nilijaliwa pale kidogo. Nikamuuliza, vipi hali yako? Mwili unaonaje mwili? Mwili wangu unaumwa umwa, lakini anasema kwa kusuasua. Kwa sababu si akili yake si ni kidogo.
Ndio.
Basi nikamwacha. Nikamuuliza yule Maria, alielekea wapi yule mbakaji? Kwanza unamfahamu? Akasema mimi simfahamu, lakini nikimwona kwa macho namfahamu. Kwa kumjua humjui, vijana wa huko huwajui. Huwa wanapita pita wengi tu hapa, lakini sasa yeye alikuwa amevaa suruali nyeusi na shati nyeusi na viatu vya kanda mbili vya tairi.
Sasa
Nikimuona naweza nikamjua. Basi nikamwambia twende kwenye pale wanapouza bia pale. Hapa juu hapa, tukapanda, tukafika pale, tukamuuliza muuza bia yule mama, akasema sisi hatukumuona mwenye suruali nyeusi. Sawa. Basi nikatembea tembea tena na sambaza ili taarifa kwa majirani. Kamebakwa kwa Kabula, kamebakwa. Basi kama tukimuona huyo mtu mwenye sura nyeusi na shati nyeusi, tutamkabili. Basi ikawa usiku sasa kwenye saa 1 nikarudi hapa nyumbani tena na huyo Maria. Basi niliporudi hapa nikajiuliza ngoja nimpigie simu dada, kwa sababu si yuko mjini kwenye shughuli zake pale kwa Ngasa. Basi nikampigia simu, simu yake ikaitika. Kamwambia huko nani hii Kabula amebakwa. Amebakwa na nani? Mtu mwenyewe mimi sikumkuta, ananiambia tu alikuwa amevaa suruali nyeusi, shati nyeusi, viatu vya kanda mbili vya tairi. Basi kwa hiyo sikumkuta. Akasema mbona mimi nimeanza kuumwa kiuno sasa. Nikamwambia hayo ni mambo ya dunia huyu dada. Basi mimi nitajitahidi kesho asubuhi nitakuja. Basi hapo nikajifikiria nifanyeje hapa sasa. Watoto wako wawili tu hapa. Nikaenda kuteua kijana wangu kule, msichana yupo alikuwa anasoma darasa la 7. Kaja akalala hapa na ndugu zake hapa. Nikawaambia kama mkisikia labda mlango unagongwa usiku mtaniita. Mimi niko hapa karibu tu hapo chini tu hapo.
Okay.
Mtaniita. Basi ndugu yao kalala nao hapa yule mtoto wangu.
Basi asubuhi nikaja nikawasalimia, akasema tumeamka salama kwenye saa 1 hivi. Basi nilikuwa na majukumu tena kule Kitwana kule mimi na shughuli zangu, nikaenda kule. Nilipoenda kule siku hiyo kuja kufika siku, dada alifika siku kwenye saa 3, siku kwenye saa 4. Basi baadaye yule kijana tena kaja. Alipokuja yule kijana akafika hapa, akawa anaongea na huyu dada, akawa anaongea na huyu dada. Yule Maria alikuwa ameenda kulinda maji kule chini. Maji yalikuwa ya kulinda. Basi akawa anaongea hapa na dada akawa anaongea hapa. Hana hata ila kujua dada. Basi baadaye yule kijana akaja na ile suruali nyeusi, akawa amebadilisha tu ile shati tena, akawa amevaa shati ya draft ya mikono mifupi na kofia, akawa amevaa na kofia. Basi kakaa muda tu kaondoka. Si Maria ameenda kulinda maji kule. Baadaye huyo Maria anakuja kutoka kwenye maji kule chini, kakutana na yule kijana pale katikati hapo mbele kwenye barabara ya pili pale. Basi kajua ndio huyu aliyembaka dada. Basi akaja haraka haraka na ndoo yake ya maji kufika hapa, mama yake akamwambia, mama, nimemwona aliyembaka Maria. Umemuona? Nimemuona. Amevaaje? Amevaa suruali hiyo hiyo nyeusi, ila leo amebadilisha ile shati, amevaa ya draft ya mikono mifupi na kofia amevaa leo. Ah, kweli. Sasa ametoka sasa hivi hapa. Mimi namfahamu anapokaa. Ah, unamfahamu? Mama yake ndio anamjibu vile. Twende basi kwa babu yake, mimi namfahamu yule kijana. Basi wakaenda na mama yake pale kwa babu yake, wakamkuta yule kijana yupo. Sasa alipowaona akawa anasimama simama, akaanza kwenda. Akamwambia yule mzee, mbona mjukuu wako anaenda na ndio tunamfuata. Amembaka mtoto wangu huyu mjukuu wako. Ah, sawa. Basi mwiteni. Akawa anamuita na dada zake walikuwa hapo pale, wakawa wanamuita yule kijana, akawa anaenda tu. Basi dada akaanza kufuatana na kijana mwingine. Wakawa wanamfuata, wakawa wanamfuata, wakampata kule njiani, wakamrudisha pale kwa babu yake. Walipokuja kumrudisha pale kwa babu yake, wakawa wanamuuliza, sasa vipi babu yake, mbona umembaka mtoto wa huyu? Ah, hamna. Ah, wewe sema vizuri. Baadaye akakubali. Akasema basi mimi pale kweli nimetumia hilo kosa. Umetumia hilo kosa. Nataka tuelewane huyu mama. Muelewane kivipi? Nini mlipe? Basi akamwambia, basi dada naye akasema utanipa shilingi ngapi? Kaanza kumtegeshea pale naye. Nitakulipa shilingi 200,000. Utanipa shilingi 200,000 kwa kosa la mwanangu wewe. Basi nipe hiyo 200,000 basi. Basi kaanza kuwa anamvuta naye dada pale kumsogeza. Nipe hizo 200,000. Tumalize hayo maneno. Ah, kweli eh. Ah. Sasa mimi hela nimefanya kule Ulowa, kwa hiyo labda nikachukue hela ule kule Ulowa kwa tajiri yangu. Nitakuja tuende kwa kitongoji tukaandike. Nitakuja nikulipe tarehe fulani. Kama tukienda kuandika kwa kitongoji basi. Dada akakubali na babu yake alikuwa pale, wakaenda kwa kitongoji. Basi kwa kitongoji pale, kitongoji naye akawauliza, akawa anasema kweli tumekubaliana, mmekubaliana kulipana Shilingi ngapi? Shilingi 200,000. Kwa swala hilo Mbona mimi swala hilo siliwezi? Hilo swala mimi siliwezi, kwa hiyo linanizidi kiwango. Kwa hiyo mimi nitalipeleka mbele swala. Kitongoji anasema hivi. Basi kweli kitongoji moja kwa moja akawapeleka kituoni Kahama. Basi kule amehojiwa kule. Basi akaonekana makosa yule kijana kweli alimbaka. Naona mimi naishia hapo.
Kwa hiyo biashara ya pesa ikaishia hapo au ulipokea 200,000 mama?
Hamna.
Hakupokea, si alikuwa anamvuta, si ulikuwa unanisikia mfanyikazi, ulikuwa unanisikia mama. Alikuwa anamvuta kwa kumsogeza, kwa sababu alianza kung'aka tu kwamba angekimbia pale, kwa sababu alianza kumvuta. Na kwa kitongoji alipofika akamuuliza, vipi? Mbona mmekubaliana wewe umekubali kutoa 200,000, nimekubali kutoa 200,000 kwa kitendo hicho Basi mimi swala hili siliwezi, hili linizidi kiwango. Mimi nitalipeleka mbele.
Mkapeane hizo hela huko mbele.
Si ndio?
Yeye akamwambia mimi nitakupeleka mbele. Hili swali itakwenda kusikilizwa huko mbele.
Aha. Okay.
Kwenye wataalamu zaidi.
Sasa ni kijana ambaye ana umri kama miaka mingapi?
Yule kijana aliyebaka labda kama umri wa miaka 30 hivi, kwa sababu mimi sina uhakika, labda kwenye 30.
Sio mtu mzima, ni kijana.
Haya ni kijana.
Okay. Okay.
Haya.
Haya baba, tunakushukuru kwa ushirikiano wako.
Haya mama. Haya mama.
Yeah. Mtazamaji, nadhani mpaka hapo tumeweza kupata kisa kizima ambacho kilitokea katika familia hii. Tuseme tunampa pole sana binti ambaye amebakwa, lakini pia natoa heko, hongera kwa watu wote ambao wameshirikiana katika kuhakikisha kwamba huyu kijana anafunzwa adabu, na sasa hivi ndio hivyo ameanza kutumikia miaka yake 30 jela.
Wanawake, wanawake, wanawake,
Mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kusikia kutoka katika nyumba hii ambayo iko katika kijiji hiki cha Ubilimbi. Na sasa tunarudi twende tukazungumze na mdau kutoka shirika la Shidefa ili wao waweze kutuambia kwanza kutokana na kisa hiki ni juhudi gani ambazo walizifanya, lakini vile vile waweze kutuambia ukatili hapa wilaya ya Kahama hali ikoje ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, watoto wa kike, watoto kwa ujumla wake. Kwa hiyo twende pamoja.
Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake Live mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke. Oh, kwa kila mwanamke. Oh.
Mtazamaji, bado nipo Kahama na sasa hivi tunakwenda kuzungumza na wadau wa maendeleo hapa Kahama ambao wanafanya shughuli mbalimbali zikiwepo za kutokomeza ukatili wa kijinsia, kutokomeza umasikini na kadhalika. Mbele yangu hapa ninaye Mr. Venance Muzuka. Yeye ni mkuu wa miradi, mkurugenzi wa miradi, ambapo yeye atatuambia sasa katika miradi yao ni namna gani wanafanya kazi katika kuhakikisha kwamba wanatokomeza ukatili wa kijinsia, ukizingatia tumetoka kuona huo ukatili ambao huyo binti aliupitia, na wao wakiwa ni wadau ambao kwa namna moja au nyingine waliplay part kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanafuatilia ili huyu dada aweze au mtoto au binti aweze kupata haki yake. Karibu sana Mr. Venance.
Asante sana, nakushukuru sana.
Labda ujitambulishe vizuri zaidi.
Ya, mimi naitwa Venance Muzuka, ni mkurugenzi wa miradi kama ulivyonitambulisha wa shirika la Shidefa Plus Kahama.
Ndiyo. Ndiyo.
Na naomba tu niseme kwanza, kama nilivyotangulia kusema, ni kwamba Usukumani vitendo hivi vya ukatili dhidi ya wanawake ni vingi. Kwa bahati mbaya tunafanya utafiti sasa kupata takwimu, lakini hizi takwimu hata serikalini hazipo. Ni zile chache tu ambazo zinapatikana za matukio kama haya ambayo tulibahatika kuyafahamu na tukafuatilia. Kwa bahati nzuri Shidefa inafanya kazi maeneo ya Lake Zone. Tunafanya kazi mkoa wa Shinyanga, tunafanya kazi mkoa wa Geita, tunafanya kazi mkoa wa Simiyu ambao zamani ilikuwa ndani ya Shinyanga, na tunafanya kazi pia maeneo baadhi ya mkoa wa Mwanza kama wilaya ya Misungwi. Katika maeneo haya yako matukio makubwa ambayo ni ukatili dhidi ya wanawake mkubwa sana. Sasa baada ya kutoa elimu angalau ndo tumeanza kuona watu wanajitokeza kwamba jambo linaweza likatukia, watu wakachukua hatua, kama tulivyoona hii familia ya binti huyu Kaburakesi ambayo ni binti mlemavu kama mlivyokwisha kuona. Kimsingi baada ya tukio hili kutukia, taarifa zilitufikia mara moja. Na kwa sababu tunakuwa na mawasiliano, tuna namba za moja kwa moja kwenye vijiji, tukapiga simu kwa mtendaji wa kijiji, hatua ikachukuliwa. Lakini pia hatukuishia hapo. Ikabidi tufuatilie kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapelekwa kwanza kupata huduma hospitali, lakini baadaye pia aweze lazima kwanza apelekwe polisi apate PF3, na baadaye aweze kupelekwa hospitali kwa kupimwa zaidi. Na baadaye tukasema haiwezekani, huyu bwana kama ameshajificha ficha na akakimbia kimbia, lakini tukasema hapana, juhudi ifanyike. Akawa anaficha ficha na jamaa na ndugu, na kwa sababu kama nilivyosema mwanaume ni mwanaume, anasema ah bwana alifanya aliteleza bwana, huyu ni mwanaume, hayo huwa yanawatokea wanaume hayo. Tukasema haiwezekani. Kwa hiyo juhudi ikafanyika, tukashirikiana na polisi na yule bwana akakamatwa. Kwa hiyo nisema kweli tunajisifu kwa kesi hii kwa sababu ilifanikiwa vizuri, ni mfano wa kuigwa. Lakini bado tunalalamika sana kwenye jamii kwamba matukio haya yanafichwa sana. Wako akina mama ambao bado wamekandamizwa na mfumo, na hatuwalaumu sana kwa sababu akijitokeza tu jamii iko tayari kumtenga.
Wako tayari kabisa kusema kwamba yani huyu anaweza akasababisha mwanaume fulani akafungwa, watoto wake hawataolewa kwenye kijiji hiki, hawataolewa kwenye kijiji jirani. Kwa hiyo watu bado wanaamini kwamba ukitendewa kitendo hicho, iwe ni kubakwa, iwe ni kulawitiwa, vyovyote vitakavyofanywa, iwe tu ni kushikwa shikwa tu na kudhalilishwa ule utu wa mwanamke na kadhalika, wanawake wako tayari kuyazungumzia hayo. Wanaona kama vile mwanamume ana haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo bado hawako tayari kuliweka wazi, na ndio maana tunazidi kufurahia ujio wako dada Joyce, kwamba kwa kweli tunaukaribisha sana na sana ili tuweze kufanya vipindi vingi zaidi, na ikiwezekana kwa kweli wanawake wa huku Usukumani, kwa sababu bahati nzuri unasikika nchi nzima na tunafikiri wengi wanatutizama, basi waweze kuamka kwa kweli na waweze kuwa wako tayari kusema yale yanayowasibu kwenye nyumba zao, kwa sababu wako wengi wanafanyiwa na waume zao, hana uwezo wa kusema. Kwa sababu naamini ukiolewa ni kila kitu.
Sasa.
Bwana akija na saa, bwana mimi leo nataka kinyume na maumbile, sawa, kwa sababu mwanaume kataka na alishanitolea mahali. Na unajua kinachojitokeza huku dada Joyce ni kwamba huku wanawake wanaolewa kwa bei ghali sana. Unazungumza ng'ombe wengi. Kwa unapozungumza mtu ametoa ng'ombe 40, ametoa ng'ombe 30, kwamba leo awarudishe, kwa sababu mwanamke kakataa, kamkataa huyu mume kwa sababu anamtendea kinyume, anamharasi. Kwa hiyo hayuko tayari, kwa sababu akirudi kule kwa pia watamfukuza kwamba unataka tukose ng'ombe. Kaka, baba watamfukuza kabisa, kwa sababu wana mali, ng'ombe wameshafika labda 40, wameshafika 60, hawako tayari kuweza kuwarudisha. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo yanafanya kwa kweli ukatili dhidi ya wanawake uwe mkubwa sana kama tulivyoona. Kwa huyu ni mfano tu mdogo, lakini yako mengi ambayo jamii imeyaficha na kuyatamia. Hapa nafikiri tunaendelea na utafiti, tutatoa utafiti hivi karibuni, matokeo ya utafiti wetu, lakini hali si nzuri, hali ni mbaya kabisa, ni mbaya. Kuna watoto wadogo wa kike ambao wanafanya biashara ya ngono kwa kutumikishwa, sio kwa hiari yao. Watu wanawafuga kama mradi, wanafanya hivyo. Wako watu ambao wanalazimishwa na watu wenye pesa, kwa kupewa pesa nyingi sana, mfanya vitu vya ajabu, anambaka, lakini anakwambia hii hapa pesa, usinishtaki, na mtu anakubali na anakaa kimya na kadhalika, kwamba basi mwana nikasema nimepewa hii pesa, anakaa tu kimya. Kwa hiyo nafikiri dada Joyce, kwa kweli
Mambo ni ya kutisha.
tukubana tukuombe kwamba ni vizuri ujipange na utupatie muda kwa kweli, tukuite rasmi uje uyaone hayo na tushirikiane kwa kweli tuweze kuwaeleza Watanzania ni yapi yanayotokea mabaya na ya kutisha katika wilaya yetu ya Kahama na eneo ambalo ni la migodi.
Sawa, Mr. Venance, sisi tuko tayari, tunawasubiria nyie tu.
Na sisi tunasema na sisi tuko tayari, watu ni swala la muda tu, tujiandae vizuri na tupange ratiba zetu vizuri, alafu kwa kweli uje ili sasa Wanawake Live ili sasa kwa kweli nafikiri ipate coverage nzuri, live Kahama kweli kweli.
Sawa sawa. Iwe live Kahama. Sawa sawa, hamna tatizo.
Naam, naam, naam.
Asante sana.
Naam, tunashukuru sana.
Haya, mtazamaji, sawa, asante sana. Mtazamaji, hapana shaka kabisa kwamba tumekaribishwa Kahama. Hii tulikuwa tunakuonjesha tu uweze kujionea masuala au mambo ambayo yanafanyika Kahama ya ukatili uliopitiliza. Lakini mimi bado nitasema kwamba ni elimu zaidi inahitajika ndani ya jamii yetu. Maeneo ambayo elimu imefika, watu wameelimika, na mimi nina imani hata kama ni huku Usukumani ambako wanasema wanaume ni wafalme, wakielimishwa, jamani, wataondokana na huo mfumo dume, wataondokana na hali ya ukatili uliopitiliza. Kwa hiyo kikubwa tutashirikiana na Shidefa, shirika ambalo liko hapa Kahama, ili tuweze kuwaletea mambo mengi zaidi, lakini kwa ujumla wake ndani ya nchi yetu, ndani ya Tanzania, ndani ya jamii yetu ya Tanzania, tutaweza kujifunza na kuleta mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko ni mimi na wewe, lazima wote tuweze kuwajibika kwa nafasi zetu. Nashukuru sana, tuonane hapa wiki ijayo.
Mashujaa, mashujaa, tuna nguvu. Ha mama, faraja amani. Wanawake faraja amani. Kamwe usiruhusu maumivu rohoni kwake.
Wanawake Live inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Na Family Dent.
Family Dent umaliza matatizo ya meno, weka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.